Ya sadaka. Kuna aina nyingi ya sadaka. Moja wapo nishasema hii ya kujitolea, hii ya kusema ya kufanya nini? Kujinyima, kujikana. Amen. Juu ya mtu mwingine. Lakini leo tunasoma tu kidogo sadaka inayoitwa sadaka ya kutengeneza mtumishi wa Mungu. Amen. Sadaka ya kutengeneza nani? Ya kutengeneza mtumishi wa Mungu. Mwe mnavisikiliaka kufasi nyingine, ifo tukafundishe hapa, ukakuwa unavisikia fasi nyingine ukasema ndio na kwetu walitufundishaka. Kama utavitumia tumia, kama hutaitumia kazi yako, lakini sie tutafundisha selo gisi Mungu alituambia. Amen. Sadaka ya kufanya nini? Ya kutengeneza mtumishi wa Mungu. Twende, tunaanza na andiko. Frere Lome, tusomee
Kitabu
kitabu. Tunaanza na Wagalatia sura ya 6 mstari wa 6. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 6. Haraka inasema
inasema hivi, tunasoma kitabu cha Wagalatia sura ya 6 mstari wa 6.
na
Inasema hivi: mwanafunzi na mshirikishe
mwanafunzi amshirikishe nani? Amshirikishe mwalimu, mkufunzi wake.
mkufunzi wake katika mema yote.
Mwanafunzi amshirikishe mwalimu. Safi. Mwanafunzi amshirikishe mwalimu. Mkufunzi ni mwalimu. Hivi mimi ni mkufunzi, ni mwalimu. Mkufunzi ni Kiswahili, maana yake mwalimu. Amen. Mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake ya katika mambo yote. Amen.
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi katika mambo yote.
Ni mema.
Maana yake kile kenye unapata kufatana na yule mwenye anakuhubiri, kufatana na yule mwenye anakufundisha, kama unapata ikuwe wazo, ikuwe pesa, ikuwe chakula, ikuwe nini, usimuime, umupe, usingojea kuombe. Ni kinyume na sheria ya Biblia. Amen.
Amen.
Amen. Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17.
Inasema hivi: wazee watawalao
Aha. Aseme wale wazee wanaotawala vema, Papa Nana kama anatawala vema, si ni mzee? Papa Nana si ni mzee? Lakini vile unasema sitakuwa tena mzee, nataka nikuwe tu kijana. Sitaki kuwa naota ndoto, nataka nikuwe na maono. Aha.
wazee watawalao vema na wahesabiwe kustahili heshima maradufu, hasa wao wajitaabishao kwa kuhutubu na kufundisha.
Aha. Amen. Aseme wale wazee ambao wanaotawala vema wanastahili nini? Heshima. Mnamheshimiaga bishop? Tuelewane, ni mafundisho. Mnamheshimiaga bishop? Mnamheshimiaga Papa Nana? Mnamheshimiaga Papa Lawi? Mnamheshimiaga Pastor Neema? Mnamheshimiaga nani? Prezi? Mnamheshimiaga kiongozi Felicien? Sasa heshima yenyewe wanasema haiko shikamoo, haiko jambo, haiko koma sama. Aseme umupatie kwa kile ambacho kile kipato chako kenye unapataka umupe, ndo heshima wako wanasema. Hasa wale wanaofundisha, wale wanaotaabika kwa kufundisha, kwa kukuelimisha, ilifo umpatie. Kama nguo mupe, kama sabuni mupe, kama malemba maragi mupe. Amen. Kile chochote ulicho nacho usisubiria kuombe. Kama maji ya kunywa mupe, kama kumsaidia chochote kile. Wazee.
Watawalao vema wanastahili heshima maradufu. Nasema hivi, haiko heshima, nasema jambo baba, haiko heshima ile, sio heshima ndio wanasema pale. Ndakuonyesha, si mimi naanza hivi, mnajua kisi naenda na shuka, yeah. Anastahili heshima. Tuone hiyo heshima kama Biblia inaisema. Si mimi nasema uguse mfuko unipatie 50,000, uguse mfuko unipatie 2000, uguse mfuko uniuzie maji ya kunywa, uguse mfuko uniuzie maharagi. Amen. Hiyo ndio inaonyesha kama unanipenda na unaniheshimu bila mimi kukuomba. Amen. Amen. Ehe. Tuone hiyo heshima kama kweli kweli inaandikiwa mu Biblia. Eh? Si mnataka muijue? Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 9 mpaka 14. Utakuwa unasoma mstari moja moja.
Sura ya 9 mstari wa 9.